Jina langu ni Jimmy Wagakafo. Mimi ndiye katibu wa chama cha Jubilee katika Nakuru Branch, na leo tuko hapa na viongozi kutoka mlengo wa Azimio. Tuko na chairman wa Jubilee Nakuru Branch, tuko na chairman wa Kenya Nakuru Branch, tuko na chairman wa PNU Nakuru, tuko na chairman wa Usawa Party Nakuru, tuko pia na uongozi wa ODM Nakuru, na pia tuko na viongozi wa Bunge la Mwananchi Nakuru County. Leo tungependa kuweza kujibu masuala ambayo imeulizwa na wananchi kule mashinani, wakitaka kujua ni akina nani hawa ambao wanajifanya kuwa viongozi wa Azimio na viongozi wa vyama vingine ambavyo viko chini ya Azimio hapa Nakuru, na ndiposa tuko hapa ili tuweze kuwaambia na kuwajibu yale ambayo wanatarajia kusikia kutoka kwetu. Kwanza kabisa niseme ya kwamba juzi hapa Nakuru tuliweza kuona statement ambayo ilitolewa na wazee wawili wakiungana pamoja na wale watu ambao wanatumia katika Nakuru kwa njia ya kujipendekeza katika kisiasa, wakiongozwa na mzee mmoja anaitwa Gichuru na mwingine anaitwa Njenga Muigai, na wakasema ya kwamba wao ndio viongozi wa Azimio katika Nakuru County. Walitafuta vibaraka wa vyama kule chini na wakaweza kuwabandika kama wao ndio viongozi wa vyama ili waweze kupumbaza mwananchi wa Nakuru ya kwamba their leadership is the correct leadership ambayo iko katika Nakuru. We want to state as follows kwa wazee hao ambao walifanya kitendo hicho. Jambo la kwanza kwamba tuliweza kuungana pamoja kama Azimio na tukakubaliana ya kwamba tunataka kuwork as a team katika Nakuru County, na tukasema ya kwamba tunahitaji kukaa chini na tuweze kuweka kiongozi ambaye atakuwa our chairman katika Nakuru County ili aelekeze mwongozo kutoka kwa secretariat ya Azimio. Huyu Gichuru alikimbia kupumbaza sisi na akaendorse mtu mmoja rafiki yake ambaye anaitwa Cairo, ambaye juzi tulimuona kwa media akidefect kutoka Azimio na akaenda katika chama cha UDA na akaibisha Azimio katika Nakuru County. Na tumekuwa tukilalamika tukisema ya kwamba yeye anajulikana kama mmoja wa chama cha UDA amejificha ndani ya Jubilee. Leo hii hayo maneno idhihirika wazi. Jambo la pili, juzi huyu mzee Gichuru akajiita ya kwamba yeye ndiye coordinator wa Jubilee Party na akasema tena yeye ndiye chairman wa Jubilee Party, na juzi akajiita ya kwamba yeye ndiye chairman wa Azimio Coalition Nakuru County. Swali ni moja, Mzee Gichuru, kwani ni nini hii ambayo umeona ikiwa ndani ya uongozi wa vyama ambayo unataka kuwa kila kitu? Wewe unataka ukuwe chairman, unataka ukuwe patron, unataka ukuwe coordinator, unataka ukuwe member, unataka ukuwe treasurer. Kwani ni nini hii ambayo umeona imefichwa ndani ya uongozi wa vyama? Wewe tunakujua ya kwamba umekuwa kwa politics for the last over 50 years, na wewe tunakujua kama one political failure in Nakuru County, na leo hii unataka kutufanya sisi wote ya kwamba we are political failure, na tumesema ya kwamba enough is enough. Wewe tunakutuma nyumbani, na tumesema ya kwamba kuanzia leo you are not allowed to transact any business on behalf of Azimio Coalition and on behalf of Jubilee Party in Nakuru County. Na kama utaendelea na hiyo tabia mzee, nafikiri ya kwamba utajua ya kwamba vijana tumeahidiwa kwamba uongozi wetu ni wa kesho na kesho yetu imefika. Hatutakubali uweze kuzima taa na nyota za viongozi wachanga ambao wanataka kuongoza Nakuru County na kuipeleka to another level ya uongozi. Tungependa kuambia mzee Njenga Muigai, wewe tunakuheshimu mzee, na unajua ya kwamba kwa umri wako unastahili kuwa umeketi, vijana wanakuja kukuomba mawaidha, viongozi wachanga wanakuja kukuomba mawaidha pamoja na wazee wengine, lakini leo hii unataka ufanye ya kwamba nyinyi ndio viongozi vijana. Tafadhali tunawaomba ya kwamba mpee youthful leaders nafasi katika Nakuru County, na kama hamtafanya hivyo, tutachukua hatua ya kuhakikisha ya kwamba by fire by thunder tume make sure ya kwamba Nakuru County is experiencing the best leadership from the leaders you see back here. Nikimalizia, ili niweze kupea viongozi wengine nafasi waseme jambo, nataka kuaddress viongozi wetu kule juu.
President Uhuru Muigai Kenyatta wa Jubilee, tuko na Martha Karua wa NARC Kenya, tuko na Mwangi wa Iria wa Usawa Party, tuko na Peter Munya wa PNU Party, na pia tuko na baba ambaye ndiye baba wetu wote katika Azimio. Mkubali kukaa chini na viongozi wa huku mashinani, msikubali kusikiza busybodies ambao kazi yao wanapatikana tu kwa meza ambayo inazungumzia mambo ya budget. Kujeni huku mashinani tuweze kupanga vile ambavyo Azimio itakita mizizi na vyama vyote vitakita mizizi ili tukuwe na mwongozo ambao unastahili. Kwa hivyo basi sisi tunasema ya kwamba no retreat, no surrender, we are united as Azimio affiliated parties, na tutapeana mwongozo katika kaunti ya Nakuru kulingana na vile ambavyo tunafahamu Nakuru County.
Majina ni John Ngaruiya, chairperson ama chairman na Kenya Nakuru County, na pia coordinator wa Azimio Nakuru County. Nakuru County tulikaa chini kama vyama tanzu hapa. Naona uwepo wa viongozi wenzangu kama chairman wa Jubilee, kuna chairman wa Usawa Party hapa na pia chairman wa PNU. Pia tuko na ODM na Bunge la Mwananchi na pia viongozi wengine, na tuliketi chini na tukaamua ya kwamba baada ya Cairo kuondoka, yule kiongozi ambayo tungetaka atuongoze ni Madam Assumpta. Kwa hivyo hakuna vile mtu anaweza kuja kujipendekeza from nowhere ajitangaze alafu afikiria kwamba sisi tutakubali vile anataka. Sisi kama na Kenya hakuna mtu anaweza tusurutisha tutake mtu fulani ama tufuate mtu fulani. Sisi wenyewe tuko na akili, tunajiamulia. Na sisi kama na Kenya tuliamua ya kwamba Madam Assumpta anatosha na ya kwamba anaweza kuongoza chama cha Azimio Nakuru County. Na kwa hivyo maneno imekwisha. Wale wengine ambao they are charlatans, busy bodies, sasa wao watafute nafasi mahali pengine. Kwa hakika hata tuliwaona wakati wa campaign wakienda UDA headquarters in Karen. Walikuwa kule kama Bwana Geshoro alikuwa Karen. Na pale alifukuzwa kwa sababu aliambiwa kwamba hana shares, na ni ukweli hana shares, kwa sababu wakati wa campaign yeye alikuwa anauza certificate za Jubilee huku Nakuru, na kwa hivyo akakataliwa na akarushwa nje. Kwa hivyo hatuwezi kubali uongozi kama huo. Uongozi wa mtu kama Njenga wa Molo, yeye 1992, watu wanajua historia na ile miaka ingine. He's a political broker. In fact, to be associated with such kind of a person is committing political suicide. We are saying as follows as leaders from Nakuru that we don't associate with them. They are not part of us. Hata wakati mwingine unawapata ya kwamba tukiwa na mikutano kama hii wanajifinyilia ndani. They are not part of us, and tulikuwa tumewa invite, and actually we are sending a notice ya kwamba they are not welcome anywhere near our meetings or near our proceedings. They should not actually transact any business on behalf of the party in Nakuru County. So I've just got a very short statement here to make for about a minute. Then I usher in my fellow leaders. You are gathered here today as Kenyan leaders from various political parties in Nakuru County under the able leadership of our chairperson, Madam Assumpta, to further discuss the Kenyan plight. The cost of living cannot be a Kenya Kwanza or Azimio agenda alone. Indeed, none has the patent right to it. And so decides, indeed, the Kenya is sovereign, and so decides who to address, what to address, and how it should be addressed. On this matter, therefore, the Mwananchi, so-called ordinary, is saying the following. The over-the-roof cost of fuel and electricity is unbearable, directly and indirectly. And the two being major drivers of almost all economic activities in the country will continue to hammer the Mwananchi, who is so ordinary, to the bottom of the bottomless pyramid. The employed Kenyan has a raided payslip, increased NHIF, housing tax, and so-called enhanced schemes and covers have completely impoverished and malnourished the donkey that must not only pull, but literally carry Kenya. High and multiple taxation on the business community in licenses, permits, and cost in factors of production have collapsed businesses in Kenya, and the remaining are barely surviving. The above cannot be addressed by heavy rains or bumper harvest, but by a policy shift. The bipartisan talks agenda in circulation is a far cry of the Kenyan concerns, and the Kenyan clearly knows is being taken for another bumpy ride, hide and seek childish game And a contempt card on the perceived weak Kenyan. The Kenyan has stopped begging, demanding, crying, hoping, or even praying. A sad state. 24 lost lives with bullet wounds exiting even through their eyes, like Hussein, lying here in Nakuru morgue, hundreds maimed and injured, those rotting in jail, whom in the eyes of this government is their fault, cannot wait for bipartisan talk. They need to be buried, hospital bills covered or waived, and families compensated to try and pick up the pieces. We are here on behalf of the Kenyan, just like all the others who have spoken before us, including the clergy, Amnesty International, LSK, Human Rights Group, et al., that the government will lose nothing by listening and acting on the Kenyan plight. We invite the economic advisors to the president to read carefully The Tyranny of Nostalgia, 50 Years of British Economic Decline by Russell Jones. Nataka kumkaribisha kiongozi wa Jubilee.